Mimi nathamini sana paliponitoa, na mziki ndo utazidi kunifanya niweze kufanya hivi na zaidi ya hivi.
Okay, nikurudishe nyuma kidogo. Umeelezea kwamba hii ilikuwa ni wazo kabla hujaingia THT. Na THT ilikutengeneza kwa kiasi kikubwa sana. RIP Ruge. Kulikuwa kuna wazo lolote la Ruge kwenye hii product mpaka imefikia hapa?
Yeah, lipo kubwa sana. Support ilikuwa ni kubwa sana. Ndio maana sasa labda ningewezaga kufanya hivyo miaka miwili iliyopita, lakini Mungu hakupanga. Alisupport sana. I think yeye ndo mtu wa kwanza kunipeleka China kwa mara ya kwanza, kukutana na viwanda, kukutana
Sawa. Anaendelea.
Yes, I think rest in peace Bosi Ruge. Yeye ndo mtu wa kwanza kunipeleka China kwa ajili ya ndoto yangu ya lipstick. All right, yeah.
Alikwambia nini? Na kwa sababu tunaona umechukua space kwenye muziki kusimama, kuwa mtulivu mpaka umesimama na kuwa mpaka sasa. Alikwambia nini kuhusiana na
Yeah, kila kitu kinawezekana na kila kitu kina wakati wake. Hata mimi kwenda China ilikuwa ni kwa sababu ya kusoma na kujua soko, sio kwa sababu ndo nilikuwa naenda kufinalize. Na alitaka mimi niende China kwa sababu nionane na watu wa factory, niongee nao, nichague kile kitu nachokitaka, niwaambie nini nataka, nijue bei, nijue kila kitu. Ingenichukua kwa sababu ilikuwa inanichukua kama umeona ni kwamba imenichukua kabisa miaka miwili kufanya research. Na bahati mbaya labda ningekuwa na video za China na nini za kipindi hichi. Sasa corona imenifanya sasa hivi huwezi kuingia China. Lakini namshukuru sana yeye ambapo alinipeleka kule, kwa hiyo nikapata ile knowledge kidogo. Kwa hata nikiongea na Mchina sasa hivi hamna kitu ananidanganya. Yaani najua nitamuuliza nini, nataka nini, nataka kiwango gani, najua kila kitu. Yeah. Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kuna namna yote atakumbuka kupitia maisha yako kucelebrate? Ruge amefanya vitu vingi sana kwako as kwa create wewe. Kwa sababu unaona kufanya chochote kile labda kama kumkumbuka na nini.
Kufanya? I mean vitu vya kumkumbuka mtu sio lazima vionyeshe kwenye public. Namkumbuka, namuombea na celebrate maisha yake, na najua huko alipo na celebrate maisha yangu hapa nilipofikia, lakini na namna yangu ambayo nafanya kwa heshima tu ya kumtunzia marehemu heshima yake.
Nashukuru.
Asante.
Nandy, labda cha mwisho, Shushi itatutengenezea pesa nzuri sana, ni biashara mpya tunamsupport Nandy. Neno la mwisho labda kuhusiana na mahusiano na ndoa basi.
Yeah, inshallah 2022.
2022.
Tunaona mitonyo ile juzi, inaonekana mambo si mabaya.
Mambo ni mazuri eh?
Nengatronic all day.
Sana sana.